Ikitokea hujui, in case you don't know, mimi sasa nimeitwa kwa wakati kama huu sasa. Yaani mengine yote ya miaka yote yangu ya kusafiri kwangu na kwenda kwangu ilikuwa ni maandalizi na rehearsal na mazoezi ya kurukaruka kidogo, mazoezi ya kivita. Saa ya action ni sasa hivi. Sasa in case ufahamu, nataka nikujulishe kabisa, hakuna kosa kubwa kama kumuua mtu yuko usingizini. Mwamshe naye ili ajitetee. Waoga wananyemelea mtu amelala, nimpige moja. Daudi akasema mwache. Abishai anasema nitampiga fumo moja mpaka nchi hata amka. Anasema hakuna mtu kupiga mtu yuko usingizini, aamke na yeye ajitetee, kwa sababu vile utakuwa hujapigana, umepiga. Kwani kumnasa makofi mtoto mpaka akafa, wewe ndio mshindi? Subiri mzipange na mwanaume mwenzako hivi, alafu kipengo akipulizwe. Na ndio maana mimi nawachukia wale watu ambao wanasema wachawi wenyewe wasijitetee. Waache wajitetee. Mchawi ukiwa unampiga na yeye anakuja na nyungo zake, na yeye anakupiga usingizi wa kichawi, na yeye anajitetea ili zipigwe sawa sawa. Hiyo mambo ya mchawi unampiga tu ametulia tu, kwa maana kushindana kwetu, kwa maana kushinda kwetu au kushindana kwetu, kwa maana kushinda kwetu au kushindana kwetu, kushindana kwetu. Wale wana wa Mungu ambao huwa wanaangalia dalili huwa hawatoboi. Wana wa Mungu huwa hawaangalii dalili, wanaangalia neno. Mungu akamwambia mfalme Yehoshafat na mfalme Ahabu, tengenezeni mashimo, hamtaona upepo, hamtaona mvua, lakini mashimo yatajaa maji, na hili jambo jepesi machoni pa Bwana. Hamtaona dalili ya mvua wala upepo, lakini mashimo yatajaa maji. Call me and I'll answer. Niiteni nami nitawaitikia, na nitaonyesha mambo makubwa na magumu msiyoyajua. Nitakuonyesha na kufundisha njia uipasayo kuiendea. Alafu huku nikikufundisha na jicho langu likikutazama, na jicho langu litakuwa juu yenu kuanzia mwanzo wa mwaka 2025 mpaka mwisho wa mwaka. Mtu aseme haleluya. Rabakapasikishiti. Yeah! Hey.